Ya dunia.
Nini kutoka Amadi mpaka Akida? Hautaki kujua?
Ndo nataka kujua nikaweje.
Kutoka Amadi mpaka Akida.
Oh.
Hilo Akida hilo ni jina letu la ukoo.
Yeah. Kwa Amadi ilikuwa ilitumia Amadi, naitwa Madi, Madi mtoto Mbadi hapa.
Amadi Juma Akida.
Yeah. Noma. Ilikuwaje ukaanza kufanya singeli sasa?
Kwanza mimi muziki wa singeli naupenda. Naupenda sana. Ndio maana nimeweza kuufanya.
Yeah. Unampenda nani kwenye singeli? Nani ulikuwa unamwangalia?
Nilikuwa naangalia sana.
Yeah.
Brother Meja namkubali sana.
Meja Kunta.
Meja Kunta.
Na nani ambaye ulikuwa umwangalii?
Hamna simuangalia, wote naangalia. Sasa naangalia anachofanya. Maana ninavyoangalia mwenyewe napata chochote kitu katika muziki ninaofanya.
Unamjua Sudi Love?
Sudi Love. Sudi yani yule anaimba au?
Alikuwa kama na mwanae na Meja. Wanaimba style inafanana.
Mimi namjua Mudi msanii.
Sio Temeke. Huyo Sudi umjui?
Sudi sijampata.
Kipi unakipenda kutoka kwa Meja?
Kutoka kwa Meja. Melodi zake zile, na jinsi anavyoondoka mwenyewe ndo napenda.
Unyama.
Unyama.
Wenzako wanataka kuleta Grammy na tuzo kubwa za dunia kupitia singeli. Na wewe unajiona ukileta hapa Bongo muziki?
Naam.
Unajiona ukileta tuzo kubwa kupitia muziki wa singeli au kufanya mambo makubwa?
Najiona.
Kwa nini?
Na nitafanya tu nikipatikana support. Na mimi niweze kufika mbali nitafanya tu, natamani. Tufike kama kina Chibu, Dangote.
Nikipita kwenye page yako pale naona kama posti ziko chache. Ni wewe ndo unaanza muziki au bado uone nafasi ya mtandao kwenye muziki wako?
Sio kwamba ndo naanza muziki. Muziki kitambo.
Mbona uposti sasa? Hauamini kwenye mitandao ya kijamii?
Hamna, naamini. Sasa unajua tena kwa hatua moja moja.
Chapa wenzako wameondokea huko.
Kweli.
Noma sana. Unafanya nini sasa ili ufike ambako unafika? Unakotaka kufika, umetuambia hapo unaamini mambo makubwa utayafanya ukipewa support na nini. Wewe unafanya nini
Nafanya nini kivipi yani?
ili ufike unapotakiwa kufika?
Mimi napambana.
Ukisema kupambana ni nini? Unajua tunachapa ngumi ni.
Mambo ya Mwakinyo.
Tunapambana kwenye muziki.
Mambo ya Mwakinyo si mapambano au Sinza?
Mapambano.
Pambana, pambana.
Au kwa Remi. Wema. Wema.
Naona Akida kama anatetemeka, usitetemeke. Hapa ujanja au AC kali.
Akida sasa si.
AC kali hiyo.
Nani magari ya? Fundi. Punguza AC.
Ashushe?
Ashushe AC.
Okay, wamezungumzia kuhusiana na support hapo.
Hivi. Yeah.
Like unao watu wanaokusupport, umeona kama Singeli trending pia akikusupport.
Huwa anasupport kuniendeshea akaunti zangu. Kwenye mambo ya studio hapa anapoenda kutoa nyimbo, yeye mwenyewe anatia power. Ni kama meneja yangu yani.
Ni kama meneja yako kwa sasa.
Yeah.
Ulikuwa unasemaje hapo?
Nilikuwa nataka kujua tu kama na management ndo amenambia hapo. Ila supporters kutoka kwa wenzako waliotangulia kwenye singeli wakubwa na nini? Unaipata au bado hujaanza kuwatafuta?
Bwana mimi niko na nani? Pateni alivyojipata bwana kanitupa. Sasa unajua.
Alikuwa mwanao kabisa.
Alikuwa mwanangu na mpaka FM tumeenda ile. Ilikuwa mwezi wa 11 nakumbuka mwaka jana tarehe 30.
Kaondokea hapa Pateni.
Ndo katobo kile hapa. Na wewe labda ndo wakati wako.
Mwana
Kwa akakuachia hapa hapa. Kwa nini umekuja hapa?
Na mimi nimekuja.
Simu ashiki au?
Simu ashiki.
Sio kama zamani.
Sio kama zamani.
Kwani uko unampigia unataka umwambie nini?
Katukimbia kabisa nyumbani, katukimbia.
Hii inakufundisha nini?
Kwangu mimi. Nah. Sijui nisemeje yani.
Like ukishapata jina na ukiwa star unatakiwa ufanye nini?
Mimi siwezi nikawakataa kama hivi supporters zangu wanaonisupport katika muziki siwezi nikawakataa. Kama yeye alichokifanya ni sio kitu kizuri. Wao wenyewe wanakuwa wanakupa maneno mabaya, sasa unajua mtaani tena. Bwana yule dogo hivi na hivi yule. Kashajipata kwa ile.
Kwa hiyo mimi nataka mimi niwe funzo na niwe mfano. Nitakapoweza kufika mbali katika muziki wangu, mwenyewe niongelee vizuri mtaani. Na hapo naweza nikapata baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Umesema Pateni haokoti simu. Ikitokea leo umempigia kwa Pateni simu ameokota. Hii ndio simu ambayo umempigia Pateni sasa hivi. Unamwambia nini sasa hivi? Amepokea. Halo halo.
Au nimpigie hapa?
Unamwambia nini? Yule pale anakutazama Pateni. Amepokea simu. Unamwambia nini sasa hivi?
Naongea naye.
Mwambie huyo hapa nakusikia kaka.
Kabla sijampigia sasa hivi hapa.
Unamwambia nini yani cha kwanza Pateni sasa hivi?
Kwanza.
Pateni nimekumbuka nilikuambia bana.
Ndugu yangu huyo bwana da. Nashindwa hata kitu cha kumwambia, nimwambie nini sasa?
Haina noma. Tuweke maneno kando, tulete muziki.
Kabisa.
Ita DJ twende kati mzee wangu.
Yeah.